Mungu kwanza, mengine baadaye.
Karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa hiki cha Matendo ya Kanisa. Na leo Matendo ya Kanisa tumekuja katika mkoa wa Mara, katika wilaya ya Bunda, tukizungumzia katika kanisa la Waadventista Sabato hapa Bunda mjini, ndivyo wanavyoita wao. Na leo tutakuwa na vipengele viwili tu kwa siku ya leo, tutakuwa na vipengele vitatu. Tutakuwa na kile kipengele cha uimbaji, lakini pia tutajua kanisani hapa leo kuna nini. Mtazamaji, karibu sana kwa moyo mkunjufu. Naitwa Yohana Benjamin, lakini pia nyuma ya kamera Bwana Clifford yupo kwa uzuri kabisa. Tubarikiwe matangazo haya, kwani huu ndo mwanzo tu, na sasa hivi nataka kuongea na kiongozi mmoja hapo ili nikujuze kuna nini leo, kwa nini Star tumekuja huku na tumekuja kufanya. Asante, endelea kubarikiwa na matangazo haya. Na bila kupoteza muda tutaanza na kipengele cha uimbaji. Leo kipengele cha uimbaji tupo hapa Bunda. Wao lengo kuu ni siku ya uimbaji alimaarufu kama Choir Day, ndio walivyoita wao hivyo. Na niko na mwenyekiti wa kwaya hii ya Bunda, yeye atatueleza kwa uzuri kabisa kwamba ni kwa nini wameita Choir Day, atajitambulisha anaitwa nani na kwa nini imekuwa ni Choir Day na isiwe tu ibada kama zile zingine za kawaida. Mwenyekiti, shikamoo kwanza.
Marahaba bwana, habari za kazi?
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Deus Naftali, ni mwenyekiti wa kwaya ya kanisa Bunda mjini. Na kwa siku ya leo tuko kwenye sherehe za siku ya kwaya, yani Choir Day.
Kwa nini mliita hivyo?
Hii tumeamua kuiita Choir Day tukiwa na maana kwamba siku ya leo hii kwaya inahitimisha miaka 20.
Miaka 20.
Sasa tumeona kwamba hii iwe ni siku mojawapo ya kuisherekea kukua kwa kwaya hii na kukaa kwa muda mrefu katika kazi hii ya uinjilisti kwa njia ya uimbaji.
Ndivyo mkaamua kuita na makwaya mengine. Kwa nini mliamua kuita kwaya zingine? Kwa nini msiwe nyie tu mkajisherehekea nyie kama nyie?
Tumeona tuite kwaya zingine ili kwamba waweze kushirikiana na sisi katika sherehe hizi, lakini pia waweze kuwa pamoja nasi katika njia hii ya uimbaji na ile hali ya kutiana moyo kwamba shughuli hii ni shughuli ambayo inatakiwa watu wawe na ujasiri, lakini pia wajitoe kwa ajili ya kufanya shughuli hii na kujituma kwa moyo, lakini kimsingi tufanye namna kuongoa watu kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili.
Lengo lenu hasa katika kwaya hii na mnatamani kufanya nini hasa sasa kwa kuwa mmetimiza miaka 20 hiyo? Mnatamani kufanya nini zaidi ili kutoka kule mpokuwa hiyo miaka 20 mnavyoanza miaka 21, mnatamani kufanya nini cha zaidi zaidi?
Kiuhalisia tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi ambayo tunahitajika kuyafanya, lakini tu kimsingi jambo kuu ni kufanya namna kuongoa roho kutoka katika hali ile ambayo shetani amekuwa akifanya watu kwenda katika ulimwengu, lakini zaidi tuje kwa Yesu. Maana dunia kwa wakati huu umefika mwisho, na kiuhalisia nataka watu wamjue Mungu zaidi. Maana hata tukiangalia mazingira yenyewe ya dunia jinsi ilivyo sasa hivi, vijana wetu wamekuwa katika hali ya sintofahamu, dunia imewameza, wamekuwa katika hali ile ambayo wakati mwingine inaharibu taswira ya dunia. Sasa
Kwa hiyo moto wenu ni kueneza injili zaidi na zaidi.
moto wetu ni kueneza injili zaidi na zaidi, na ikiwezekana, sijui nisemeje, lakini uhalisia ni kwamba inatakiwa tueneze injili zaidi na zaidi.
Kwa miaka hiyo inaanza 21.
21 na kuendelea, 20 na kuendelea tuseme.
Bunda mjini ina takriban ya waimbaji wangapi kwaya ya Bunda?
Kwa sasa hivi kwaya ya Bunda mjini ina waimbaji 70 waliosajiliwa na kanisa, na wote hawa wanashiriki katika shughuli za uimbaji, na tunamshukuru Mungu, watu hawa wamekuwa wakijitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndio.
Asante mtazamaji, kama unajiunga nasi kumbuka hii ni Star Radio na kipindi kilichopo hewani ni Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa katika kipengele kile cha uimbaji na kipaji, na tupo na mwenyekiti wa kwaya ya Bunda mjini ambao wao ndio wametuita hapa kuja kusherehekea miaka 20 ya kwaya yao, lakini wameita kama Choir Day, siku ya uimbaji katika kanisa hili la Waadventista Sabato hapa Bunda. Ni takriban ya makanisa mengi yamekuja hapa. Bado tunaendelea kuongea kidogo na mwenyekiti. Ni mtaa mzima amekusanyika au ni nyie tu kanisa kama kanisa?
Hapa ni kanisa la Bunda mjini, lakini na sehemu ya mtaa, lakini pia kuna wanakwaya na viongozi wametoka nje ya mtaa kwa ajili ya sherehe hizi. Kwa namna moja ama nyingine tuko mitaa kama miwili mitatu, lakini si kwa ujumla wake.
Kwaya mlizozialika ni ipi na ipi na ipi na ipi na ipi kwa faida ya mtazamaji?
Hapa tuna kwaya ya kutoka Guta Matendo ya Huruma, lakini pia tuna kwaya kutoka Kiabakari na zipo kwaya kadhaa kama takriban kama kwaya 4, 5, 6 tuseme. Zote tuko nazo hapa kwa ajili ya shughuli ya uimbaji.
Kwa leo ni ibada ya uimbaji tu.
Leo ni siku ya ibada ya uimbaji tu.
Na mtazamaji unamwambiaje atafaidika kwa na nini katika nyimbo za leo?
Yani mtazamaji tu nimwambie kwamba awe pamoja nasi katika shughuli ya uimbaji na nafikiri atafurahia, atabarikiwa.
Atabarikiwa.
Awe pamoja nasi katika sherehe hizi za uimbaji na tuendelee kuwa pamoja.
Tuna kauli mbiu ya Mungu kwanza, mengine baadaye. Wewe umemtanguliza vipi Mungu katika maisha yako?
Niseme kwamba Mungu kwanza katika maisha, nikiwa na maana ya kwamba kiuhalisia usipomtanguliza Mungu kwenye shughuli zako na katika maisha yako, mambo hayawezi kwenda. Hivyo mimi ni wasii watazamaji, mtangulize Mungu kwanza katika maisha. Maana mimi binafsi katika maisha yangu nimemtanguliza Mungu na nimeona mafanikio yake. Hivyo hata wewe mtazamaji ni kushirikishe kumtanguliza Mungu katika mambo yako. Mambo
Mwambie mtazamaji sasa pale, Mungu kwanza, mengine.
Mungu kwanza, mengine baadaye.
Wewe kabila gani?
Mimi Mjaluo.
Mwambie kwa Kijaluo sasa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Kwa Kijaluo.
Iko hivi wanasema Nyasaye mokwongo gik moko bang'e.
Nyase Mukongo yani mpaka ndikumukubange.
Nyasaye mokwongo gik moko bang'e.
Nyasaye Mukongo ndikumukubange mtazamaji. Hiyo ni kabila chao hawa Wajaluo. Haya mtazamaji, twende sasa katika ibada ya leo yenyewe ni ya uimbaji tu. Wao watakuwa na uimbaji tu kwa siku ya leo, ambapo kwaya takriban ya kwaya 6 ziko hapa Kiabakari kule mpakani kabisa kule makutano kule wako hapa, lakini pia waimbaji wenyeji waliotuita hapa Bunda mjini wako hapa wakihakikisha ile ibada ya uimbaji. Leo ni uimbaji tu mtazamaji. Cha muhimu sana tunachohitaji utoe maoni yako katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Lakini kama umepitwa na vipindi vingine, kumbuka kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ukiandika Matendo ya Kanisa YouTube, utakutana na vitu vingi ajabu. Kumbuka subscribe ili usipitwe na vipindi vingine, na tutumie maoni yako kuhusu kipindi hiki. Tunatamani kupata maoni yako mtazamaji, sio kuangalia tu. Kama unaona kuna kitu kinakuboa, kuna kitu gani tuongeze, na tunavoenda tena tuboreshe kitu gani, maoni yako ni ya muhimu sana katika hiki kipindi. Asante, twende katika uimbaji na kipaji. Kwaya tu kwa kwenda mbele, na hapa nyuma sasa ni waimbaji wa kwaya ya Waadventista Sabato hapa Bunda. Hawa ndio wanabeba kanisa hili. Wamevalia red blue. Mwalimu wa kwaya yuko wapi? Leo niongee na mdada. Mwalimu wa kwaya kuja baba. Wewe ni Mjita? Ni Mjita? Blachasu.
Ojarab
Mwaongele?
Works.
Hebu ni baada ya hapo nafuata nini? Habari jaika hii.
Jats
Abana bangala.
Ibanga
Watoto hao ndo wana. Sawa. Haya. Sasa hivi na kutuimbia wimbo gani?
Twaingoja ahadi.
Twaingoja ahadi. Aha, sawa. Baadaye tutakuja tufanye mahojiano na wote, kila mtu atajitambulisha, anaimba sauti ya ngapi. Sawa jamani, eh? Kila mtu aongee hapa. Sawa eh? Haya. Wanakuja kutuimbia wimbo huo. Karibuni sana, mbarikiwe na kwaya hii. Mbona unaanza kucheka kabla ya wimbo? Vipi? Sawa. Sawa, nishakuelewa. Sawa. Haya, karibuni sana. Master Guide, upo? Sawa. Karibuni kwaya ya Bunda. Na staili yenu nzuri kweli. Mkiimba vizuri nakuja na mimi. Naimba wote. Sawa jamani? Haya, karibuni.
Alinipa ushindi kwa kunitakasa. Ni ushindi kwa Yesu Bwana wa upendo. Alinitafuta kwa kumwaga damu. Anipenda, najua Yesu ni mwenye pendo. Alinipa ushindi kwa kunitakasa.
Naomba maiki. Naomba maiki. Mwalimu njoo. Sasa hebu tueleze, haka fimbo ina maana gani? Au ni imagine kwamba asipokuangalia huyo. Au
Ni kwa ajili ya kuimbishia, inaruhusiwa kimuziki kutumia baton.
Kumbe hii inaitwa baton.
Baton muziki.
Fimbo. Sisi tunajua fimbo tu. Maana sasa watazamaji huwa wanajiuliza sana. Hivyo na mara wanapiga papa. Kumbe ni baton. Haya, baton njema jamani.
Tujenge msingi imara, imani zetu kwa Yesu, hatutatikiswa kamwe, tutakuwa imara. Tujenge msingi imara, imani zetu kwa Yesu, hatutatikiswa kamwe, tutakuwa imara. Tumepewa jiwe lililo imara, haleluya. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu. Tujenge imani kwa Yesu, hatutatikiswa. Tumwamini Yesu, yeye peke yake ni jiwe, ni jiwe kuu.
Hey, sema amina. Msiondoke. Nani ambaye muondoke? Jamani, hizi sauti yao ni za watu wa huko. Mwalimu, njoo. Samahani. I say. Unaitwa, geuka hapo mtazamaji akuone. Sasa unageuka nyuma yangu. Unaitwa nani?
Naitwa Suleiman Kisumo.
Ase una kipaji. Ni kipaji au ndo kawaida tu ya walimu?
Ni kipaji kawaida ya walimu.
Ile kufundisha ile walivyokuwa wanafanya, ile wanavyofanya ni jiwe wanafanya hivi, ile inamaanisha nini?
Nguvu, kutia nguvu kwa wanakwaya. Tunarusha jiwe.
Yaani wanaofundishaga wanaitwaje wale? Choir master wanaofanya, yaani wanashangaa. Naomba na mimi nifanye kwenu. Ni jiwe. Tunaenda chorus ya mwisho. Mwalimu kaa hapo na wewe.
Haleluya. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu. Tujenge imani kwa Yesu, hatutatikiswa.
Alipitia changamoto mbalimbali, pamoja na hayo Ayubu hakutetereka. Utajiri wake ulizidishwa, utajiri wake ulizidishwa. Ayubu alifanya Mungu wa kwanza, japo alipitia changamoto mbalimbali. Pamoja na hayo Ayubu hakutetereka. Utajiri wake ulizidishwa, utajiri wake ulizidishwa. Wa kwanza, Mungu wa kwanza, tufanye wa kwanza maishani mwetu. Wa kwanza, Mungu wa kwanza maishani mwetu, tumfanye wa kwanza.
Maishani mwako nani wa kwanza? Je, ni kazi yako au biashara yako? Kama bado Mungu hujafanya wa kwanza, na kusihi leo umfanye wa kwanza, na kusihi leo umfanye wa kwanza.
Wa kwanza, Mungu wa kwanza, tufanye wa kwanza maishani mwetu. Wa kwanza, Mungu wa kwanza maishani mwetu, tumfanye wa kwanza. Wa kwanza, Mungu wa kwanza, tufanye wa kwanza maishani mwetu. Wa kwanza, Mungu wa kwanza maishani mwetu, tumfanye wa kwanza.
Ya kwanza, shikeni maiki hapa hapa haraka haraka. Tunaimba wote ya kwanza alafu Wasabato wanavokaga kastaili kao wanakaa hivi kamguu kamoja. Haya, alafu tunaangalia kwenye kamti kale, alafu tunanyosha hivi. Haya, twende.
Wa kwanza, Mungu wa kwanza, tufanye wa kwanza maishani mwetu. Wa kwanza, Mungu wa kwanza maishani mwetu, tumfanye wa kwanza.
Hey. Jamani, naombeni lita 5 za maji. Nimeshiwa pumzi.
Napenda kutambua uwepo wa mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambaye pia ni moja ya viongozi wa juu wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi tunaona fahari kuwa na wakina Daniel ndani ya kanisa. Haleluya. Jamani, haleluya.
Amina.
Hiyo ni fahari. Kwa hiyo Mheshimiwa Shana, basi nikukaribishe kama upo katikati, uje utusalimie. Uje utusalimie. Tunatambua uwepo wako kwa niaba ya mwenyekiti wa conference yetu ya Mara. Huyo ni RPC katika ule mkoa wa Arusha. Shana, ili usalimiane na washiriki ambao umeabudu pamoja nao Sabato hii ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi Kuabudu nanyi katika siku ya leo, lakini nimefurahi zaidi kwamba niko siku maalum ya kwaya. Bwana asifiwe. Mimi napenda kuimba na nilishapewa ofa na watangazaji wetu kwamba nitaimba na nitaimba kweli kweli. Lakini mchungaji, kwa kuwa hii ni idara yako, niseme moja tu. Aliyetufundisha asubuhi ametufundisha vizuri sana kwamba tuimbe kwa unyenyekevu. Hebu wote tuseme tuimbe kwa unyenyekevu. Kwa bahati mbaya makanisa mengi yanachanganya kuimba kwa unyenyekevu na kuimba kwa unyonge. Wengi wanadhani kwamba kuimba kwa unyonge ndio kuimba kwa unyenyekevu. Naomba mchungaji, kwenye ibada yako chomeka hata dakika 5 uwaelezee vizuri hapo. Wengi badala ya kuimba kwa unyenyekevu wanaimba kinyonge. Usiimbe kinyonge, imba kwa unyenyekevu. Unyenyekevu ni kumcha Bwana kwa kicho na thamani kutoka moyoni, sio kwa vitendo. Kuna mtu anadhani unyenyekevu ni kuwa hivi au kuwa hivi. Hapana. Na wanyonge hawaendi. So I want you people, I want you choir to sing. Imba mpaka madhabahu itetemeke. Imba mpaka mbinguni wasikie. Amen. Napenda watu kuimba. Usinong'one. Wengi mnanong'ona. Imba. Natamani ningeimba saizi lakini umesema nisalimie basi. Asante.
Mayatima
Staili gani tena nyingine? Mwalimu, wanakuja na staili gani? Mwendo wa pole. Mwendo wa pole. Haya, wanaenda kuja mwendo wa pole.
Mark time.
Haya, hao ni vijana watafuta njia kutoka Bunda. Wamenitoa jasho kweli hapa. Na mtazamaji, katika kanisa hili wao wana vyama kanisani. Umri mdogo wao wana adventure. Lakini pia kuanzia miaka 12 wao wanajiita watafuta njia. 10, kuanzia 10 watafuta njia. Baada ya hapo kuna mabarozi. Wao ni kuanzia miaka mingapi? 16. Baada ya hapo kuna YA. Hao ni watu wakubwa sasa. Kuanzia 20 na ngapi? 25 huko. Kwa kweli kuna raha yake huko.
Kamanda haraka. Kwa kusema mikono miwili.
Haya.
Kaa kati, macho mbele.
Wanaopenda tuliunge hapa twendeni. Wanaopenda tuliunge hapa nyuma twendeni jamani. Haya. Na mtazamaji, hivyo ndivyo tunakamilisha kipengele cha kipaji na uimbaji. Hawa watoto wametoa jasho. Lakini hizo ndizo raha za kanisa hili la Waadventista Sabato. Wewe kama una mwanao mlete katika kanisa hili, atafundishwa ukakamavu, lakini pia mafundisho ya Mungu. Kama watoto wanavyoona hivi. Hivyo ndio raha yao wao kufanya hivyo tu. Zile gwaride wanatoa hivyo yani. Asanteni sana vijana. Asanteni sana vijana kutoka Bunda watafuta njia. Hivyo ndivyo wanavyoondoka mtazamaji. Na sisi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakujuza nini kinachoendelea. Endelea kubaki na sisi. Mtazamaji, nakutakia labda utazamaji mwema wa kipindi hiki, nakutakia ibada njema. Sawa eh? Ni fursa kwenu nimewapa. Tunaanza na nani? Mjita. Ma, mbona umenuna hivyo? Unamwangalia yule? Haya, sawa. Tunaanza na wewe, tunaenda hivyo hivyo, sawa eh? Akimaliza mwenzenu mnaweza mkampa amina pia. Sawa. Haya. Mimi naitwa Yohana Benjamin, naimba sauti ya 4 na bass.
Kwa majina naitwa Betsheba Mkama Majogoro, naimba sauti ya kwanza. Napenda kuwatakia watazamaji wa kipindi hiki, watakapokuwa wanaangalia kipindi hiki kinarushwa hewani, naomba waweze kuangalia na kusikiliza kwa makini, kisha watafakari kile tulichojifunza kwa siku ya leo. Bwana awabariki.
Mimi kwa majina naitwa Anna Mango, naimba sauti ya kwanza. Nataka kuambia kwamba mtazamapo video hii, mtafakari na kusikiliza nyimbo ambazo zinaimbwa kutoka katika kwaya ya kanisa ya Bunda mjini, na hizi nyimbo zipate kuwagusa kiroho na mpate kuongoka na kuingia katika zizi la Bwana. Mbarikiwe. Ndiyo, nimeolewa.
Kwa majina naitwa Anna Julius, naimba sauti ya kwanza. Nawatakia sabato njema yenye furaha na haitajirudia tena siku hata iweje.
Halo. Kwa majina naitwa Esther Deusi, naimba sauti ya kwanza. Karibuni sana Bunda mjini, tuimbe pamoja, tumsifu Mungu kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Esther Deusi Naftali, nawatakia sabato njema sana watazamaji.
Kwa majina naitwa Elizabeth Fales, nawatakia utazamaji mwema, kwa sababu nyimbo ni ibada, muwe na ibada njema.
Kwa majina naitwa Winifrida Boniface, ni mwimbaji sauti ya kwanza. Nawatakia sabato njema wasikilizaji wote.
Naitwa Nora Vitalis. Nashukuru sana mkusanyiko huu, maanake tunajifunza ukuu wa Mungu. Karibuni sana ambao mnasikiliza na nyinyi mjiunge tumtukuze Mungu kwa sababu Yesu Kristo alitufia pale msalabani. Amina.
Naitwa Tabu Tobias. Na asante sana kwa ajili ya kukaa siku ya leo na kusikiliza nyimbo hizi zinazoleta mguso ndani ya mioyo yetu. Karibuni sana tujiunge na uimbaji.
Naitwa Nyanjula Elias Mugusi, ninaimba sauti ya pili, ni mama wa familia. Ninashukuru sana kwa sabato ya leo, kwa kweli ilikuwa na changamoto kubwa kwa siku hii ya leo. Na katika kwaya mimi ni katibu msaidizi. Asanteni kwa kutusikiliza, karibuni tena.
Naitwa Esther Christopher, naimba sauti ya kwanza. Nipende kuwakaribisha wageni kwa wenyeji, karibuni katika sabato ya leo, na haitajirudia tena katika kanisa Bunda mjini, sabato ya kukamilisha miaka 20, labda iongezeke. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Neema Chabaraini, imba kwa akili kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana.
Bwana ni mwema na wakati wote. Kwa majina naitwa Edita Mifuko, naimba sauti ya kwanza, tufikirie yaliyo juu sio yaliyo chini.
Mimi naitwa Mkama Bita Majogoro, ninaimba sauti ya nne. Mungu awabariki sana watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki.
Jina naitwa Veronica Emmanuel, naimba sauti ya kwanza. Hakika ukiimba kwa Mungu hauzeeki. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Rena Israeli, nikiwa bibi, na karibisheni sana wasikilizaji wanaosikiliza kipindi hiki, ila nawakaribisha wamama wakubwa kama mimi wajiunge kwenye kwaya.
Naitwa Recho Samson, naimba sauti ya pili, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Naitwa Chala Amsa, naimba sauti ya pili. Nawatakia heri watazamaji, tupige vita vizuri vya imani, tuwe wana maombi ili tufaulu wote tukayaone makao ya mbinguni.
Naitwa Zakia Mafuru, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza na ni mwimbaji sauti ya pili, na Mungu awabariki watazamaji wote.
Kwa majina naitwa Sara Clifford, mbarikiwe wote.
Kwa majina naitwa Tabitha Manoni, uimbaji ni ibada.
Kwa majina naitwa Esther Zakaria, tuache maneno twende mbinguni.
Kwa majina naitwa Aileen Daniel, naimba sauti ya pili. Karibuni katika sabato ya leo.
Kwa jina ninaitwa Perusi Peter, niwatakieni sabato njema na ninaimba sauti ya pili.
Kwa majina naitwa Anastasia Andrea. Kwa watazamaji na wasikilizaji niwatakie sabato njema.
Kwa majina naitwa Anna Dickson Ngorongo, sauti ya kwanza. Naimba sauti ya kwanza. Mungu abariki.
Kwa majina naitwa Epizroni, naimba sauti ya kwanza. Muendelee kumshukuru Mungu. Nilianza kuimba nikiwa mwembamba, sasa hivi namshukuru Mungu, naanza kunawiri kwa sababu ya Mungu.
Amin.
Kwa majina naitwa Fides Lukiko, naimba sauti ya kwanza, na watakieni sabato njema.
Mungu kwanza,
mengine baadaye.
Mungu kwanza.
Musa, naimba sauti ya kwanza. Mungu awabariki.
Watu wa Mungu hamjambo? Mmeshindaje?
Salama.
Tuimbe ili tumsifu Mungu kwa nyimbo, ni vema katika maisha yetu. Hivyo tunawakaribisheni. Jina naitwa Elias Mgusi, sauti ya 4.
Wapendwa katika Bwana, mjambo watazamaji na wasikilizaji.
Tujambo.
Mimi naitwa Agnes Janja, ninaimba sauti ya kwanza, nina miaka 46. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, tunawakaribisheni sana katika kuimba kwaya. Tuko Bunda mjini, tunatesa kwa Yesu. Karibuni wapendwa, msiogope, karibuni sana.
Amina. Yeah.
Joseph Juma Kingo, naimba sauti ya 4. Bahati nzuri uimbaji hautakomea hapa duniani, lakini pia tutaimba kule mbinguni.
Mpenzi mtazamaji, naitwa Stefano Kambira, naimba sauti ya 4. Mpenzi mtazamaji unayenitazama, karibu kwa ajili ya kumtumikia Mungu kupitia uimbaji katika kanisa la Bunda mjini.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa fursa ya siku hii ya leo, na ni mbaraka kwetu pote pia. Ninachosema ni kwamba Yesu anatupenda, na kwa maana hiyo niwasihi sana watazamaji ya kwamba wakati ni sasa, tumtumikie Yesu kwa njia ya uimbaji. Mimi naitwa Samson Thomas, ni sauti ya 4. Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Baraka Sulemani, sauti ya 4. Nipende kuwatakia sabato njema watazamaji wa Star Religion na Bwana awabariki.
Mungu kwanza, mengine baadaye. Kwa jina naitwa Zefania Kea, mwimbaji wa sauti ya 4. Mungu awabariki.
Hello, yes. Kwa majina naitwa Phineas Bunyinyiga Ngereja. Wapenzi wasikilizaji wa kipindi cha Star Religion, mbarikiwe na nyimbo mnapokuwa mkizisikiliza kutoka Bunda mjini. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Christopher Kulimbi Mugini, mwimbaji wa sauti ya tatu. Karibu Bunda mjini, tumtukuze Mungu kwa njia ya nyimbo. Amen.
Naitwa Gloria Fini Mgaya, naimba sauti ya tatu. Ndugu wapendwa, nawatakia kila la heri na endeleeni kubarikiwa kwa nyimbo zetu na hasa mtafakari jumbe tunazowaletea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Lena Mango, naimba sauti ya tatu. Siku ya leo nimeifurahia sana, maana nimetimiza miaka 20 toka kanisa hili lianze. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rose Abama, naimba sauti ya tatu, sauti ya dimu. Karibuni, karibuni katika kipindi cha uimbaji.
Bwana ni mwema. Kwa Mungu hakuna mzee. Ya mimi nimeanza kuimba tangu mwaka 65 mpaka leo ninaimba. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ukiniona utafikiri bado kijana. Lakini miaka 65, tangu mwaka 65 inawezekana wengine hapa wengi sana hawajazaliwa. Lakini bado nimo naimba sauti ya tatu, naimba bass na sauti nyingine pia. Bwana awabariki sana.
Naitwa Musa Mgini, katibu wa kwaya hii sauti ya nne.
Naitwa Faris Makongo, mwenyekiti msaidizi wa kwaya ya Bunda mjini.
Kwa majina naitwa Deus Naftali, ni mwenyekiti wa kwaya hii.
Nipende tu kuwakaribisha kutazama nyimbo zetu katika kipindi hiki cha Star Religion. Asanteni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji Solomoni wa mtaa wa Miembeni ambao unaundwa na makanisa 7 kama yale ya Ufunuo. Lakini kubwa zaidi, ukihitaji kujifunza mambo mapya na ya muhimu, njoo mtaa wa Miembeni. Haleluya. Na hapa haturembi, tunafanya ili Mungu aone tumekuja kufanya mambo. Na niwashukuru sana watu wa Star Religion kwa kututia moyo, lakini pia kurusha matukio haya mubashara. Mungu awabariki sana. Lakini tunaamini kwamba tuna matukio mengi na makubwa sana ambayo yatafuata mwaka 2020 tangu mwezi wa Januari. Kwa hiyo kila mnapopata nafasi, Miembeni huwa moto unawaka. Tunawakaribisha sana, Mungu na wabariki sana. Lakini kwaya ya Bunda mjini, Mungu na wabariki sana. Ninawafahamu, ninawaamini, ninawaheshimu na siku zote hamniangushi. Haleluya. Lakini viongozi wa kwaya ninawatia moyo, endeleeni kushikamana ili kwaya hii ifanye mambo makubwa, lakini kubwa zaidi tuingie katika makao ya mbinguni. Na hilo ndilo tumaini langu. Mungu na wabariki na Mungu na waangazie nuru ya uso wake.
Mtazamaji wa Star Religion, hivi ndivyo tunafika tamati katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sisi tunaposema tamati. Jina la Bwana lipewe sifa sana. Asanteni sana watu wa Bunda kutuita kuja kufanya kipindi hiki. Kama unahitaji huduma hii, kuna namba zinapita chini ya runinga yako hapo. Na sisi tutakuja, yani sawa na bure kabisa. Tutakuja kufanya kazi ya Mungu huko huko uliko Tanzania yote. Watu wametoa malalamiko, Bwana Yohana, kwa nini unakomaa tu maeneo ya Mwanza huko? Hapana, sehemu zote tunaenda mtazamaji, Mbeya huko kwani tumeenda. Waimbaji hawa wana kakibwagizo kao wanataka kukafanya.
Tunawakaribisheni nyote kutazama Matendo ya Kanisa. Ni kipindi kinachoelimisha kirushwacho Star Religion. Utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Moto wetu Matendo ya Kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye. Utakutana na historia, historia ya kanisa letu, tangu lilipoanza,